Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado hapa na LADYNAA. Jamani, mambo ya LADYNAA ni mengi sana. LADYNAA mambo yake ni mengi mno. Na mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuwasogezea vitu vyote ambavyo vinaendelea. LADYNAA kuposti haya ma voice note ya Zari Boss Lady na nini, unajua zile. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni mengi, mambo ni mengi kweli kweli. Nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu. Nadhani hii ndo ya mwisho kutoka kwa LADYNAA hapa. LADYNAA bwana kaweza kuposti hapa ni voice ambayo akizungumza kuhusiana na watu ambao wanamchamba na kumuona kama ni mtu ambaye labda anapoteza tu muda kupambana na Zari Boss Lady. Zari Boss Lady anapendwa na mashabiki wengi, Zari Boss Lady ana watu wengi na nini, unajua zile kwamba bwana yeye kazi yake sana professionalism, ndio maana inaenda hovyo hovyo, ndio maana hata wakashindwa kufikia mwafaka na Zari Boss Lady. So huyu mdada anakuwa anaona hizo comment za watu wanaomtukana, wanaomchamba na nini. Sometime anakuwa anawajibu kwamba na nyie jamani, na mimi jamani nilikuwaga kama nyie, nilikuwa natukana kila mtu ambaye anamuongelea Zari vibaya, lakini leo hii najuta. Na anasema pia kwamba hata wewe pia ambaye unaona kwamba labda Zari Boss Lady anaonewa na nini, unamtetea Zari Boss Lady, anasema kwamba kaa kwa kutulia, ipo siku kitakukuta kitu. LADYNAA ameweza kuposti hii voice, anasema hivi.
Natamani ni type, lakini naona kama vile sina muda, afu kwa ku record voice note pia huwa naona sio mzuri sana kwenye kuongea. Lakini hili jambo linafanya kama linatutekenya tuongee sana, yani wanatutafutia dhambi kwa sababu wanavyojiweka mitandaoni huko, na sisi ni watu wazima tunachambua kwamba what is bad, what is good. Yani wanatupa yani dhambi ya kuwafanya tunawaongea. Si vizuri pia kuongelea watu, lakini yani wanatutafutia dhambi, sio siri. Sasa kwa mfano mtu kama Zari, yeye ni opportunity taker, kwa sababu kwa umri aliokuwa nao, yani anatakiwa tu ajisqueeze baadhi ya vitu kwamba yani kuna vitu unafanya hata kama havina faida kwako, lakini you are just supporting your friend. Umeona? Kwa sio kila kitu yani anything kikulipe on the spot. Watu wanasemaga kwamba safari moja waanzia nyingine, angeenda kule hata kama hela ya maokoto ni madogo madogo hivyo hivyo, lakini at the same time ameshamsupport rafiki yake, at the same time na yeye ana make funds zake na kupata headline, kupata connection. Huwezi jua kama huyo akawa anasema huyo Victor amemtekea, amemchukua sijui kutoka wapi kwenda wapi. Kwa hiyo huwezi jua siku nyingine anaweza akapata mialiko tofauti na huyo shoga yake, lakini katika kupitia shoga yake
So yeah, umemsikia hapo LADYNAA ameweza kuzungumza, anasema kwamba bwana Zari Boss Lady yeye angeenda tu kwenye show akasupport rafiki yake na nini, lakini ndio hivyo, watu wanasema kwamba tatizo wewe pia LADYNAA unatanguliza sana ushoga ushoga kwenye kazi, watu wako kikazi zaidi, wewe unatanguliza urafiki. Hilo ndo shida pia. LADYNAA akaja akaandika kwamba naposti maoni ya walimwengu, sasa nishamalizana na kibibi nao, I can relax, na posti mashabiki, ngoja ninywe Desperado kwanza. Yakaja akasema kwamba God is real jamani, ukiangalia kwa jicho la tatu, sababu ya Zari kutotokea kwenye show kuna muda kama hazina mashiko. But kwa haya yanayoendelea, Mungu alikuwa anataka kumuonesha kuwa your best friend whom you are dealing with is your beautiful enemy. Anasema da, kuna somo hapa la kujifunza. Unaona bwana. So huyu hapa anasema sababu ambazo Zari Boss Lady za kukataa kwenda kwenye ile show hazioni, lakini ni kama Mungu alikuwa amepanga kumwambia Zari kwamba huyu ambaye unamuona leo rafiki yako mwema, kumbe ni adui yako mkubwa. Yakaja akasema nasikia walikuwa wamepanga kumfanyia ushenzi huko kwenye show, lakini Mungu akamlinda akamwepushia. Kila kitu kinatokea kwa sababu, labda kile angefanyiwa kingefanikiwa, sasa hivi tungelikuwa tunaongea mengine. Huyu akaja akasema du, Zari akatoe sadaka ya shukrani, Huu urafiki kuvunjika sio hali ya kawaida kabisa. Ugomvi kidogo dada anamaliza yote. Akaja akasema kwamba that is why aliitwa Zari. Akaja akasema huyo dada hanaga urafiki, uliza kwa nini aligombana na Sinta, Akothee, Huda na Vera Sidika. Kwa sababu kwamba ana hasira sababu mpango wake haukufanikiwa ile siku, ana kwamba haukufanikiwa ile siku. Sasa anajaribu njia hii ya kumdhalilisha aone kama atafanikiwa. Kwa sababu kwamba wote uliowataja hakuna hata mmoja aliyefikia alipofikia huyu Zari Boss Lady. Sema hivi tungelikuwa tunaongea mengine. Yakaja akasema yani wewe umejua kwanza jamani. Yakaja akasema kwamba jamani, tusalini na kutubu, mambo ni mengi mno yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. So kuna shabiki hapa ameng'ang'ania kwamba bwana siku ile Zari Boss Lady sijui alikuwa anaenda kuuawa kwa sababu anasema kwamba laiti kama tu angeenda kwenye show tungelikuwa tunaongea mengine. Mambo ni mazito kweli. Kwa sababu kwamba ujinga tena kwamba ujinga tena ujinga utahira kabisa. Anasema kwamba unaenda kupoteza marafiki zako wote, hakuna mtu atakuamini tena dada, kwa kuwa karibu na wewe. Anasema wala wa kufanya kazi na wewe. Huu ni upumbavu mkubwa unaofanya. Tafuta upumbavu mwingine. Anasema kwamba tafuta pesa tafuta pesa kipenzi, maana umaskini ndio unakupelekesha. Anasema kwamba kufikia huku hatua hii ni mbaya sana, siri zenu zote unazianika. Na mwingine pia akaja akasema kwamba hao ni mashoga zako, mnatumiana voice, wewe huna shabiki wa kukutetea bwana. Anasema kwamba unajitekenya na kucheka mwenyewe. Yeye akaja akasema unatafuta kiki tu, Zari sio ligi yako nawe. Lina akaja akasema kwamba sihitaji awe ligi yangu hata siku moja.